Miaka 99.
Ana miaka 96.
Mimi hospitali sendi, nanunua dawa
96. Sasa bibi, babu,
Sasa hospitali uendi kwa nini?
sitaki.
babu, babu, inabidi hospitali wewe unaenda sasa.
Eh?
Miaka hiyo 96 hiyo.
Nipate nini? Niwe dawa tu. Kama unaweza kununua,
96.
96.
kama unaweza kununua dawa, chupa dawa ninunueni.
Inauma wapi miguu?
Dawa.
Shika basi, shika.
Humu.
Umeona vidole hivyo.
Huu mkeka huu unatosha tu. Huu unatosha huu.
Kuanzia hapa hapa mguu wote moja kwa moja mpaka huu.
Kuanzia kiunoni.
Sasa ugonjwa wa mguu huu unauma tu umezidi. Ndio sisi nifuate nini?
Huu. Upi unauma zaidi?
Sasa mzee unavyosema uende hospitali
Huu vidole vinakula moto.
Unakufa ganzi?
kupata nini?
Sitaki.
Sasa hospitali ndio inakupata jibu la magonjwa.
Aka, jibu la nini?
Ah, subiri sasa. Wewe unataka utumie dawa gani sasa?
Dawa za kuchua tu.
Shilingi ngapi zinauzwa dawa za kuchua?
Unachua ugonjwa gani?
Si miguu.
Hizo dawa za kuchua zinauzwa shilingi ngapi?
Wewe kila
Shilingi 50,000.
50,000.
Mdogo wangu kaninunulia vichupa kimoja nishamaliza. Naitwa
Hii haya mzee, hizo dawa kichupa kimoja kinauzwa shilingi ngapi?
shilingi 50,000.
50,000 kakwambia.
50,000.
Ndio.
Ina maana ukichua inakusaidia hicho kichupa?
Kafika hapa kachua hicho kichupa.
Umechua.
Inasaidia.
Uliwahi kuchua ikakusaidia?
Itakusaidia.
Unatumia siku ngapi hicho kichupa?
Kile kichupa kikisha basi. Inamsaidia. Kwani siku za mwanzo nafika hapa. Mbona leo nimeenda kila nimefika. Miguu. Lakini
Siku hiyo mimi nimekuja nikaambiwa upo hapa.
sawa, miguu.
Umeshindwa kuja.
Basi bwana miguu bwana. Haya, miguu rafiki yangu. Kichupa kinauzwa shilingi 50,000. Mdogo wangu huyu anania. Saidia kikipata kaya ananinunulia. Siwezi uka.
Ni dawa za kisuna, si ndio?
Ni dawa za kisuna za kuchua.
Sasa niende hospitali huko nifuate nini?
Wazee bwana, shakula sana.
Utu uzima. Au nahisi ni mambo ya sihiri?
Siri kwa jamii ndio shikele ndio sitaki kabisa. Mtu anaambia mwenyewe sitaki kabisa. Sitaki, sitaki. Ni ugonjwa huu.
Watu wazunguka zunguka tu hapa.
Karibuni.
Asante.
Asante sana.
Ndio haya.
Tulikuja bwana mara ya kwanza tulikuja kukutembelea tukaambiwa upo mzee unaumwa.
Nauma.
Kwanza pole, watu wengi walikupa pole.
Kulani alhamdulillah.
Kwa hiyo ina maana tukaja leo. Wakati nakuja huku nikampigia kaka nikamuuliza nini ambacho kimepungua, kwa sababu siku ile nakumbuka nilivyokuja nilinunua vitu vingi tu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ina maana akaniambia kile kinachopungua sana ni mchele, ananiambia na maharage, akaniambia na nini mafuta na sukari.
Sawa.
Kwa hiyo ndo inshallah nimeenda kununua vile ambavyo mpata uwezo kuvinunua, kumalizia wiki.
Na umeleta. Kwa kumalizia wiki. Baada leo mwezi 19 sio mwezi ngapi?
17 leo mzee.
Basi tunashukuru bwana, alhamdulillah.
Kwa hiyo ina maana hapa tukishamaliza hapo nimenunua vitu hivyo, kwa hiyo kuna pesa baadhi nitakabidhi hapa, itawasaidia saidia hata sikukuu kidogo mkachinja hata nani kakuku kidogo. Me mkubwa sana, hata kakuku mkachinja, basi itakuwa ni vizuri, si ndio mzee?
Karibu. Shukrani.
Kwa hiyo tumekuja kwenye mji wako hapa.
Na mimi mjini kwangu kufika watu kama nyinyi na miguu yangu mmeiona. Miguu inauma. Hivyo mnavyosema ya kafa bado mimi mzima. Hiyo video dawa nilizonunulia hizo nazo za kuchuachua. Sasa hizo zingeniponya hizo. Zingeniponya hizo. Hizo za kuchuachua. Hiyo hivyo hivi ninamaliza kesho. Basi nikipata na hata nyingine. Basi hivyo hivyo kidogo kidogo. Karibu.
Haya.
Watu wako.
Shehe, salamu alaykum. Vipi? Mzima? Uko poa kabisa? Mbona yule mwingine simkuti jamani, kaenda wapi?
Yule bwana mwingine bwana kila siku tuombe.
Bwana si anakukwepa kwepa nini?
Ananikwepa?
Anakukwepa na sio.
Ananikwepa mimi? Anaogopa nini sasa anaponikwepa?
Anajua mwenye siri yake.
Ujumbe unamfikia na
Au kuna jambo?
Au kuna jambo? Au kanichukulia mke yule? Maana mke wangu mmoja simuoni.
Sawa. Basi karibu.
Bwana ujumbe unamfikia kila siku.
Ujumbe unamfikia eh?
Lakini
Haya, mtoto wa shule leo hajaenda shule?
Yule mjomba wangu yuko wapi? Shule imefunga.
Karudi shule zilifunguliwa.
Shule wamefunga?
Mjomba wangu ndio huyo. Hata kumsalimia salimia.
Wamefunga shule. Salamu alaykum dada.
Eh?
Waalaikum
Mzima?
Unaumwa nini?
Mzima kama
Mambo mengine
Nini?
nashukuru.
inapanda saumu eh?
Yanaumaje? Yanawasha?
Haufungi?
Nafunga.
Unafunga?
Ndio.
Shuleni mmefunga?
Ndio.
Mmefanya mitihani lakini matokeo yametoka au
Ndio.
Ngoja Ramadhani ishi alete barua.
mpaka mkifungua?
Matokeo hata hayajatoka, tumetajua maksi mtihani mwingine.
Ramadhani
Mitihani gani umefaulu? Ongeza sauti kidogo nikusikie.
Hisabati
Hisabati umepata ngapi?
46 ya 50.
46 na 50. Wao.
Ya chini ya 50.
Chini ya 50. Ehe. Mwingine?
English 42 chini ya 50.
English umepata ngapi? Ehe. Nyingine?
Jiografia
Jiografia umepata ngapi?
44 chini ya 50.
Mbona unafaulu sana?
Mungu atamjalia huyo.
I say.
Zimo kichwani eh?
Umejitahidi, jitahidi kusoma sawa mdogo wangu eh?
Eh.
Jitahidi kusoma. Na shuleni wewe shuleni unapenda nini na nini? Yaani unahitaji kitu gani ambacho kinahitajika shuleni ambacho wewe una? Ili siku nyingine nikija nikuletee.
Tamka hata vizuri kwa shuleni.
Sema kabisa usinipigie simu.
Eti.
Via nataka soksi,
Ehe. Soksi nini na nini?
raba nyeupe,
Raba nyeupe, ehe.
kibukta,
Kibukta. Ehe. Na nini?
Maajabu hamna ajabu.
Hiyo sanduku useme.
Majiba na sanduku.
Na sanduku.
Hiyo sanduku useme. Hiyo sanduku.
Tranka.
Tranka lile la kuwekea nani eh?
Sasa ndio bora sasa hivi wote wa kijinga hivi.
Ah, basi vimeisha hivyo.
Sasa. Sasa.
Basi anko atanikumbusha. Ile siku ile uliniambia nikutumie hela umnunulie nini?
Tanka.
Nilimtumia mwalimu wake na akampelekea.
Au alinunuliwa nini?
Sijui anajua mwenyewe chochote kuna
Eti ulikuwa siku ile uliomba hela ununue nini?
T-shirt.
T-shirt. Ulinunua sasa? Zimekutosha? Kwa hiyo hatakiwi kuongeza hata t-shirt nyingine, si ndio? Basi jitahidi kusoma. Sawa mdogo wangu eh? Soma kwa bidii.
Pia hilo sanduku.
Unatamani kuwa nani ukishamaliza shuleni? Eh?
Mwanasheria.
Unataka kuwa mwanasheria? Mwanamke huyu. Anasemaje?
Hata kama
Atamfunga mpaka babake, amfunge babake, na ndo
Sio kwamba atamtetea babake.
ndio vizuri ajifunge mimi ndio vizuri.
atamtetea.
Kumbuka mwana shida zangu mimi nitakuwa dalali sana, naanza kwa dalali mtaani.
Dalali mtaani?
Nitapiga viwanja.
Upige viwanja vya watu sasa dada yako atakutetea. I say, haya bwana, jamani, leo nimekuja kwenye familia hii ya ndugu zetu kwenye matatizo kidogo ya macho. Kwa kuja hapa na lengo la kuja hapa ni kwa ajili tu ya kuleta baadhi ya chakula ambacho niliambiwa nilete. Nilimpigia blaza hapa kabla ya kuleta chakula, aliniambia nilete sukari, akaniambia nilete mafuta ambayo ni hii hapa, akaniambia nilete na mchele. Nakumbuka hivi ndo vitu ambavyo vimepungua. Naamini hivi karibuni tu tumetoka kuleta vitu, kwa maana nikapiga simu nikauliza ni kitu gani ambacho kimepungua, akaniambia hivi ndo vitu ambavyo vinaenda. Unga shehe wangu upo?
Unga. Ule mwezi huo utembeagi sana ule. Watu hawaendi sana, watu mwendo maharage,
Unga uendi sana eh? Ah, kwa maana hapa ni mchele, maharage, mafuta, si ndio eh?
sukari.
Ah, na sukari, si ndio? Ndio ambavyo vimepungua, si ndio?
Vinapopungua vizuri.
Basi hivyo ndo ambavyo nimekuletea hapa.
Hawafui hao kwenda msikitini.
Eh?
Hawafui sabuni wanayo.
Nini?
Sabuni
Hajaniambia.
Kufua na imani sabuni haijaisha.
Tutaleta siku nyingine basi.
Sikuweki bado
Sabuni
Na imani sabuni
ngazi.
ipo ile?
hazijaisha zina imani.
Hazijaita zile tulizoleta hazijaisha.
Hazijaisha na imani.
Zipo eh? Haya, hakuna shida. Ndio hicho ambacho kitu ambacho ningileta. Sasa na mzigo mwingine. Familia ziko mbili. Sasa tumkabidhi baba, tukukabidhi.
Ukinikabidhi mimi ndo mkabidhi baba, na ukinikabidhi baba ndo mkabidhi mimi.
Familia ziko mbili. Sasa hapa moja.
Hii familia ni moja. Wote baba yetu ndo huyo na mimi ndo kiongozi mkuu.
Mmoja. Basi kaa basi kidogo pale.
Hao masamia baba makoko baba ndio wenyewe ndio mimi hao ndio.
Baba si ndo wewe?
Sasa familia kama
Mtoto mkubwa si ndo mtoto anayesimamia familia si ndo huyu?
ndio huyo ndio.
Ndo huyu. Basi sawa, hakuna shida. Jamani mtazamaji wa DTV, baada ya kununua hivi vitu, kwa hiyo ina maana kuna maharage ndani ya huu mfuko wa mchele hapo, na huu ni
Baba yenyewe ndio mimi makoo makoo ya makoo. Makoo. Sasa huyu ana koo lake na huyu ana koo lake na huyu na huyu.
Na huyo bana bora.
hii ni sukari kilo 5.
Makoo matatu.
Hii nadhani ya anko
Mtaigawa hiyo.
mtaigawa tu sijui.
Wanajua nani
Kilo 5 hii mtagawana tu wenyewe.
Wanajua nani?
wanajua nani?
Na hayo mafuta. Kwa hiyo baada ya kununua hivyo vitu kuna pesa ambayo ilibakia hii. Shika hii bwana anko. Hii sawa. Kwa hiyo itasaidia kwa matumizi. Hizo ni elfu kumi elfu kumi hizo. Kwa hiyo kama ukihesabu hapo utakuta imebakia 100,000 hivi.
Hesabu kwanza maana hela bwana.
Sawa.
Eti mzee hesabu bwana hizo hela bwana.
Hiyo hela bwana, najua jina hela kubwa.
Eti jina la hela kubwa.
Hela ya vijana hiyo. Wakaenda
Mchumba wangu kaniambia bwana anaumwa na macho.
Ndio mpe dada kama
Macho sasa macho
Ehe.
kweli shemeji kweli mpe dada.
Ah, yanamuwasha.
anamwasha.
Haya alifanyia upasuaji haya.
Eh.
Kama alienda kwenye nani?
Alipasuliwa huyu, alipasuliwa ustazi, alipasuliwa.
hao unaona
Wote
Si wote walifanyiwa nani, nakumbuka kipindi kile.
yaani kasoro mimi na huyu.
Alafu kuna mtu akaniambia hivi, niende nikaangalie kule nyumba imefikia wapi.
Nyumba mzee. Inabidi tukaione leo.
Imefikia wapi, kama mtu anatakiwa kuisupport kuimaliza tu aimalize.
Tunafika, sio kesi.
Ni mbali hapa na hapa.
Sio mbali. Sio mbali. Sema kutembea dakika 3.
Maana naangalia na
Dakika 3 sema kutembea.
kutembea dakika 3.
Kwa mguu dakika 3. Kumbe dakika 3 zifika? Dakika 5.
Dakika 5.
Sababu unanyata wewe.
si mbali na wewe hapo.
Wewe ndio kidogo kidogo akazani.
Wewe si mtoto wa kike dada unanyata. Unakipa dakika 3 au 4.
Kwa ndo nyumba hiyo ipo.
Umpeleke hospitali huyu.
Ndo nyumba nani?
Nipe hiyo.
Nyumba nini ya huyo mzee?
Ndio nyumba mzee. Ya huyo mzee.
Ambayo imefikia wapi na wapi? Hebu tupige introduction ya watu atamlaji hata kujua.
Wapi kipi upeleke?
Ile nyumba mimi naweza kukwambia ilivyojengwa.
Wapeleke.
Kwanza ile nyumba Usalama wake ni mdogo, ila watu wanaishi. Kwanza linta zake za kuunga.
Linta za kuunga. Nyumba ambayo uliniambia kuna nyumba moja maliziwa ni nyumba gani? Maki kuna mtu ameniambia siku moja tunapiga story mimi na wewe, wakaniambia kuna nyumba ambayo haijamaliziwa. Kuna mtu akaniambia hawa walisema kuna nyumba haijamaliziwa, anataka ndio ya baba. Haijamaliziwa wapi na wapi?
Yaani ile haijapigwa plasta.
Ehe.
Yaani iko ovyo.
Haijapigwa plasta.
Haijapigwa plasta. Na linta yake ya kuunga.
Linta yake ya kuunga.
Na ile
Yaani babu, ngoja kwanza tusikie nani maelekezo.
Nyumba.
Ehe.
Yaani ilitengenezwa ilipopigwa linta za kuunga, ikazungushiwa kozi moja alafu ikapigwa bati.
Kwa yani mimi nataka nijue kwenye hiyo nyumba nini na nini ambacho kinahitajika.
Hiyo nyumba inahitaji bati ya kunyanyuliwa na plasta.
Bati na plasta. Ni nyumba vyumba vingapi?
Nyumba vinne.
Vyumba vinne.
Mita 25.
Na nini tena kingine?
Umeme.
Umeme bado. Nguzo iko uwanjani.
Na choo?
Choo nayo sio kizuri.
Umeme na choo.
Umeme na choo.
Ndo bado.
Nguzo tena basi mimi umeme gharama ndani kupitisha. Nguzo kama hapo wenzangu kupitisha, hapo kuteremsha kutia ndani. Umeme sina. Na choo vile sina.
Yaani nyumba kuharibia kabisa. Kwanza mzee ana uwanja mkubwa. Hata kama atokea mdhamini angemwanzishia tu nyumba nyingine ingekuwa bora zaidi. Kuliko kuanza kuichokonoa ile pale. Ile ni marekebisho madogo, ingepatikana nyumba nyingine tu. Baki ana uwanja mkubwa, ana uwanja mita 25 kama ana kwa 30 alopewa. Uwanja mkubwa na uko vizuri.
Na pazuri pepetengema. Nani nimezunguka na watu.
Na watu wamezunguka pale wamejenga wenye uwezo wao.
Kivuli.
Ana uwanja mzuri. Yaani pale kama anatokea watu Kama wanatokea watu pale wamtengenezee tu nyumba mpya basi.
wengi matajiri. Ile sasa mngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu mtu nitamtumia hii clip ataiangalia. Alafu jinsi ninavyomuelekeza ataniambia kama watataka kuanzisha nyumba mpya, tutaanzisha nyumba mpya.
Sawa.
Sawa? Taanzisha nyumba mpya tu. We yako simemalizika mzee?
Mimi nimesha upande mmoja.
Umesha upande mmoja?
Wewe analala nyumba bora huyo.
Haya sawa. Si ya mzee si ndio hivyo. Unajua ya baba bwana, ya baba ndio ya watoto wote. Kwa sababu ukitengeneza nyumba ya baba umetengeneza nyumba ya watoto wote. Ina maana apige mmoja, mmoja afilisike maisha, anarudi kwa nani?
Hata mimi nikifeli kule nakimbia.
Unakimbia kwa baba, si ndio? Haya basi sawa. Jamani, tushukuru jamani. She. Haya geuka huku kwanza tupigie kwanza dua hapa tuondoke sisi hapa. Ehe, twende she wangu. Takusikiliza wewe dua she. Tuondoke.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim.
Amina.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amina.
Rabbana taqabbal salatana.
Amin.
Qiyamana. Wa ruku'ana.
Amin.
Wa tawbatana.
Amin.
Rabbana taqabbal salatana siyamana.
Amin.
Allahumma rabbi zidna ilman warzuqna fahma. Rabbi zidna ilman warzuqna fahma.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.
Amin.
Barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.
Amin.
Fil alamin innaka Hamidum Majid.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Alhamdulillah rabbil alamin. Basi jamani, nashukuru sana. Mungu awabariki, awape umri mrefu zaidi. Tuzidi kwende kuna nini. Sasa she, sisi tutakuwa nawasiliana. Kama hivi ni mtu akitokea akisema wapelekee chakula ndio hivyo na nawaletea, maisha mengine yanaenda. Wewe uliniambia kesi ya umeme kwako eh? Haya, hamna shida, inshallah khair.
Waya lingi nishapiga.
Ni kuvuta tu.
Bado kuvuta.
Haya.
Yaani mimi kila kitu nishafanya. Hata kufuatilia nishaanza kufuatilia. Yaani hapa
Kumbe mzee hata kutembea hapa vizuri unatembea.
Nataka mafuta 50,000 ukisikia.
Mafuta yake 50,000. Kuna wajukuu wako wamekusikia hapa watakutafutia.
Yangu 50,000 ndio.
Takuletea mimi mwenyewe tu nikipata tu hela nakuletea. Bwana 50,000 mchukulie mzee mafuta haya.
Sawa.
Sawa, naamini atakusaidia utatembea.
Amina bwana, amina.
Haya.
Haya bwana.
Jamani mimi naenda. Kwa elini sana.